Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: tupo jikoni, tunapigia darubini kilimo cha mhogo haswa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna yapi mageni? Baadaye tunadadisi jinsi ya kujiandaa kukabiliana na hali wakati unapopoteza kazi kwa ghafla. Alafu kisha mapinduzi ya teknolojia katika tasnia ya filamu nchini Tanzania ina matokeo yapi? Tunakujuza. Masala popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano ya kina. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanzie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo maabara kubwa ya zao la mihogo inazinduliwa Jumanne. Itakuwa ya pili kwa ukubwa Afrika. Lengo kuu ni uzalishaji mbegu zenye uwezo wa kukabiliana na magonjwa mbalimbali ya mihogo kwa kutumia teknolojia. Mihogo inaliwa katika nchi 40 Afrika, huku ukanda wa jangwa la Sahara ukitoa asilimia 61 duniani kote. Maabra ya kwanza ya aina hii Afrika ilizinduliwa mwaka jana Nigeria, hii ikiwa njia mojawapo kati ya nyingi zinazotumika kulinda vyakula na kuongeza uzalishaji. Je, mbinu hii inaweza kuwa mustakabali wa upatikanaji wa chakula Afrika? Barani Afrika kuna baadhi ya vikwazo vinavyozuia wanasayansi kujua mbegu au mbinu mbadala za kukuza uzalishaji wa mazao. Ni nchi nne pekee, yani Afrika Kusini, Sudan, Burkina Faso na Misri, zilizoweza kufanikiwa katika kuanzisha mbinu za kisayansi zinazolinda mazao, huku nyingine 19 zikianzisha maabara za kusaidia kulinda vyakula vyake na sio kuanzia katika mbegu kwa ujumla. Nchi nne zikiwa katika mchakato huo, huku nchi 10 zikiwa hazina kabisa teknolojia ya kuweza kufanya hivyo. Sasa mwandishi wa BBC Byobe Malenga yupo katika eneo hilo na hapa anaeleza kwa kina juu ya uzinduzi huu.
Hapa tuko katika eneo la Kalambo ambapo ndipo kutazinduliwa mahabara ya utafiti wa kilimo ambapo mwongozaji wa hafla hii ni Rais Felix Tshisekedi ambaye tayari amewasili katika mji wa Bukavu na akaweza kuhutubia umati mkubwa wa watu kuonyesha nia yake ya mitumikio katika muhula wake. Na wageni rasmi katika hafla hii ni Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza pamoja na mwenzake Paul Kagame wa Rwanda. Kituo hiki cha utafiti wa kilimo hakitafaidi tu ukanda wa maziwa makuu kama mnavyofahamu, ikiwa na nchi tatu kama vile Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini itaweza kufaidi nchi za Afrika Mashariki ikiwemo vile vile Tanzania, Kenya na Zambia.
Kumulika zaidi taarifa hiyo, nimezungumza naye Byobe Malenga kuhusu kutumika kwa teknolojia kukuza na kulinda vyakula Afrika. Tumsikize.
Teknolojia inasaidia sana kwa watu kuwa na uelewa tofauti na zamani ambao watu huwa wanatumikisha zile staili za zama za kukuza pamoja na kuzalisha chakula. Kwa hiyo wanapitisha njia hiyo ili kuhamasisha jamii kuweza kuchukulia njuga hili swala la kutumia teknolojia kwa kuzalisha chakula.
Unaona kama ni hatua ambayo bara Afrika inaweza iga ili tuwe na utoshelezo wa chakula?
Kabisa kabisa Mwashigani, kwa sababu unajua kama nilivyoelezea hapo awali ni kwamba zama za zamani wazazi wetu au mababu walikuwa kama tuseme kwamba mfano kilimo, watu wanatumia jembe badala ya kutumia trekta. Utaona hapa kutakuwa kwamba kiasi kwamba hakuna uzalishaji mzuri na hakuna mtu aweze akalima kiasi kikubwa sana au shamba kubwa, lakini mtu akitumia trekta hapa ataweza kutumia ekari nyingi sana kupata kiasi kikubwa cha shamba na kulima. Kwa hiyo teknolojia inasaidia sio tu kupata mazao makubwa, lakini pia mtu anatumia hiyo kama fursa ya kujipatia kipato chenye kutosheleza ili kukidhi mahitaji ya familia yake.
Maabra hii itanufaisha vipi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na mataifa yanayopakana na DRC?
Kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi jirani ni kusema kwamba unajua, tukienda mfano kwa hii kasava au mmea wa muhogo ambao ni unatumiwa kwa kiasi kikubwa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambayo DRC ni nchi ya pili kuzalisha mmea huu wa muhogo. Ni mmea ambao sasa hivi unapatwa na tatizo sasa na tatizo la ugonjwa. Kwa hiyo hii mahabara pamoja na mfumo huu wa teknolojia Utasaidia sana kiasi kwamba kila kunapokuwa na mfumuko wa magonjwa itakuwa rahisi sana watafiti kupata suluhisho kwa uharaka, na sio tu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ukanda mzima wa maziwa makuu na hata nchi za Afrika Mashariki kuweza kukimbilia hapa kwa urahisi na sio kama ilivyokuwa hapo awali kupeleka kwanza sempuli katika nchi jirani kama vile Nigeria, na hiyo inasababisha kwamba matokeo huwa yanachelewa kidogo ili kupata ufumbuzi zaidi. Kwa hiyo mahabara sasa yameshakuwa karibu, na hiyo itasaidia ufumbuzi kwa kila tatizo lipatikane kwa uharaka.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Rais wa Uhabeshi Sahle-Work Zewde amesema kwamba zaidi ya 90,000 raia wa Uhabeshi wamerudi nchini baada ya serikali kutekeleza diplomasia kumradhi inayohusisha raia moja kwa moja. Akizungumza bungeni, Sahle ameongeza kuwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed alikuwa tayari amewachilia wafungwa wa kisiasa sawia na kufanya mabadiliko makubwa katika kufufua uchumi wa taifa hilo. Serikali ya Sierra Leone imefutilia mbali leseni za migodi ya kampuni ya kuchimba migodi ya SL baada ya utata kuzuka kuhusu malipo ya haki miliki. Kampuni ya SL awali ilikuwa imehoji kwamba ingesitisha shughuli zake kwa muda baada ya kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa kutatua au kutafuta suluhu. Msumbiji inahoji kuwa kampuni ya mafuta ya Exxon Mobil itaendelea kutekeleza mradi wa dola bilioni 33 wa gesi ya majimaji isiyo asili. Kumradhi, iliyo asili. Mradi wa aina hiyo umekuwa kati ya ahadi za Rais Filipe Nyusi anazotoa katika kampeni yake ya urais. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia muda usiokuwa mrefu namna za kukwepa changamoto zinazotokana na hali ya kufutwa kazi ghafla. Sasa hebu fikiria taswira hii. Umeandikwa kazi, una mshahara mzuri, halafu unapoteza kazi yako. Je, utafanya nini? Sasa hali kama hii inaweza kumtokea mtu yoyote. Sasa kulingana na bodi ya takwimu ya Afrika Kusini ni kwamba zaidi ya watu 200,300 walipoteza ajira yao miezi mitatu ya kwanza mwaka huu. Pengine unajiuliza, je, Waafrika wanayo mazoea ya kuweka akiba ili kujikimu kimaisha iwapo hali kama hii inamtokea? Sasa takwimu za hivi karibuni kutoka Benki Kuu ya Kenya zinaonyesha kuwa watu walio na akiba ya zaidi ya dola 1,000 imeshuka kutoka milioni 1.58 mwaka 2017 hadi watu milioni 1.45 mwaka jana. Sasa kwa upande mwingine, utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrack unaonyesha kwamba 70% ya Wakenya walio na akaunti za benki wana madeni na huishi zaidi ya uwezo wao. Hii inamaanisha huenda wakashindwa kumudu hali yao ya kimaisha kwa angalau miezi mitatu ikiwa watapoteza kazi zao. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora vipi wanavyojitayarisha na maisha yao ya baadaye wakati wanapopoteza ajira. Tuwasikize.
Hakikisha kwamba una akiba ambayo itakusaidia kuishi na kuweza kujikimu kwenye maisha yako miezi 3 mpaka miezi 6. Namba mbili na muhimu ni kwamba ujaribishe kuangalia matumizi yako, upunguze kununua vitu kwa uweze kuishi na ile akiba ambayo unayo. Namba tatu ni kwamba uanze kujishughulisha na mambo ya networking ili uweze kupeleka CV yako kwa watu tofauti ili uweze kuhakikisha kwamba upate kazi nyingine na maisha yako yaweze kuendelea.
Mtu akipoteza kazi anafaa asiwe na hofu kwamba maisha yake imeisha. Maisha haijaisha. Kuna mambo mengi mazuri sana ambayo bado yanamgoja. Wakati huu ndio ambapo pia mtu anafaa asijitenge, anafaa awe karibu na watu sana, akiongea na hao watu wakiwa pia wanampa hiyo imani kwamba hii sio mwisho wa dunia. Kisha akishamaliza ataanza kupona na kazi ingine itapatikana.
Na kwa sasa naungana naye Sheba Njagi ambaye ni mkufunzi wa masuala ya kifedha kutoka shirika la Centonomy. Karibu katika Mitikasi Leo.
Asante.
Mtu anafaa ajikinge vipi wakati anapopoteza kazi ghafla?
Jambo la kwanza, wajua ni hiyo ni shida ambayo inaweza kudhoofisha na it's a very scary thing. Kwa hivyo kitu moja naweza sema ni Hata kama ni kitu ambayo huko unatarajia, ni vizuri usifanye iwe too personal, if I could say that, yeah. Usikubalishe ikupe dhiki, sababu ukifanya hivyo inakuwa ngumu sana kuendelea ama kuanza kufikiria nini nyingine naweza fanya. Jambo la pili ni vizuri uanze kujiuliza, mimi ni nini naweza fanya wakati huu, hata kama sina kazi, nini ingine naweza kuwa nikifanya? Ni kwa sababu nasema hivi ni sababu kuna zile skills ambazo umepata kwa ile kazi ulikuwa na unaweza kuzitumia. For example, ama kwa mfano ukiwa na kama una ujuzi wa teknolojia, ujuzi wa kuongea, ujuzi wa kuandika, unaweza anza kutafuta kazi ambazo zinaweza kusaidia kufanya, kuongeza ama kupata pesa kiasi ili inaweza kusaidia. Ya tatu ni eka hazina. Kila mtu naona vile umetuambia watu haweki hazina Kenya. Ni vizuri hata kama tunafikiria labda sipati pesa nyingi ama napata tu pesa kidogo ama nitaweka hazina kesho, saa hii ndio wakati mzuri wa kuanza kuweka hazina. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni angalia kule pesa zako zinaenda, gharama ziko wapi, unakula sana ama umekuwa ukilipa mafuta ya gari pesa nyingi. Unajua unaweza angalia kule pesa inaenda alafu uanze kupunguza.
Kupunguza.
Yeah.
Kwa wale ambao wana jamii, ni masuala gani ya jamii waweke kipaumbele wa masuala, yani kwa mfano wa kifedha, ni yapi masuala ya angazie zaidi?
Yeah. Jambo moja naweza sema ni vizuri hata kama ni jambo la aibu. Unajua ukipoteza kazi, unajua watu hawafikiri ni kitu kizuri na watu wengi wana aibu. Lakini kitu moja ningesema hata kama ni kwa familia, mwambie mume wako ama mke wako, unajua hivi ndivyo imefanyika, kwa hivyo kwa hizi miezi zinazokuja lazima tu jina ni gani, tukanyagie ama tupunguze gharama zetu, ya? Kwa hivyo ni vizuri tuweze kueleza familia zetu na pia tuanze kuongea na watu, tuanze kunetwork. Hivyo ndivyo naweza sema.
Shukran Trevor kwa mtazamo wako. Sasa na iwapo ilikupita, Rwanda imezindua simu janja wanazozitaja kuwa ya kwanza kabisa kuwahi kutengenezwa barani. Kampuni ya Mara Group iliyotengeneza simu hiyo wanahoji kuwa watashindana na simu janja ya Samsung ambayo simu yake ya bei ya chini nchini humo huuzwa ya dola 54. Alafu kisha jaji mkuu Mohenga Mohenga anasema bilionea mmoja wa Amerika ametoa dola bilioni 40 ili kurekebisha mahakama nchini Afrika Kusini. Nchi imeanza kuweka kipaumbele majukumu ya mahakama ya kuboresha utendaji na kwa sasa inajaribu katika baadhi ya koti huko Gauteng, moja ya majimbo ya Afrika Kusini. Mie ni Lynace Mwashighadi, Majaliwa.